Kariobangi Sharks will be meeting Bandari. Sports Cup.
Oh, it's just amazing that the Sharks are getting to the final. And it's also amazing that Bandari has got into the final. But losing this penalty is what has occasioned that. This was definitely going to the wire.
Hiyo ni shughuli pevu ambayo ilikokujia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, makala ya tatu ya kuwania kombe la Sportpesa mwaka 2019 moja kwa moja hapo kutoka nchini Tanzania, kiputo likipata hapa NTV pasi na wasiwasi. Kumbuka Kariobangi Sharks ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya Bandari FC uliwapa tiketi ya moja kwa moja ya kukutana na Everton hapa nyumbani katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani ifikapo Julai, kama ligi ndio mwisho tu imetamatika kule England msimu wa mwaka 2018 2019. Natamani sana wekundu wa Anfield, Liverpool imechanika miaka 29 tangia mwisho kunyanyua na kunyakua taji la ligi kuu ya England, lakini juzi 1-1 kwa nini na Leicester. Liverpool, wewe unaona tayari Man City amefanya mambo yake. Newcastle amekushikia Man City, mbona unatoka sare? Wacha haraka upesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishe siku hii ya Ijumaa ndani ya Mikiki Mikiki. Amekaa pembeni kabisa, si mwingine isipokuwa ni Joja Joey, si mgeni katika skrini. Karibu sana Joja Joey.
Nashukuru Makori.
Kipindi kirefu.
Kipindi kirefu lakini tunawachia Maulana.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mwema.
Amekaa pembeni na Joey, si mwingine isipokuwa ni Dennis Sampaio. Karibu sana.
Nashukuru sana Kigogo. Wakati nilipokuwa hapa nilikueleza kuwa Kariobangi Sharks wataenda mbali. Waona sasa wameenda wamefanya mambo na wakarejea na kombe na wanamleta Everton hapa nyumbani.
Lakini kama ambao wana bahati bahati ya mataji ya Sportpesa.
Sio bahati, ni uongozi mzuri. Ukiangalia wana uongozi mzuri sana wale Kariobangi Sharks, na ndio maana wanaenda mbali.
Sio kama FC. FC Tabu.
IFC shida.
Amekaa kwa kona kule, si mwingine isipokuwa ni Morris mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana.
Lile dimbo nasema ni makala ya pili.
Aya, tuna mchezo inaitwa Accenture Rising Stars League. Ni ligi ya watoto from 9 years to 17 years na inaanza, tunafanya launch hii Sunday na kick off inaanza 10th. Ni kutukuza talanta kutoka kwa very tender age tukienda juu.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Sako kobako isipokuwa ni Vincent Opio. Karibu sana.
Asante Joshua.
Wakala wangu.
Bila shaka unajua ukigusia Kariobangi Sharks na Bandari nadhani atafutaye hachoki na akichoka basi ashapata, na ndilo lililowapata Bandari, manake kabla ya hiyo fainali walikuwa wametunikiwa 500,000, basi hao wakapata, lakini wale Kariobangi Sharks hawakuwa bado wamechoka, walikuwa bado wanatafuta hizo 500,000 na wakazipata milioni 3.
Kweli. Kweli.
Ndio uzuri wa fainali hiyo. Naam.
Ukiwa nyumbani unaangalia hapa katika mkeka wangu hapa chini kuna jaketi ya AFC Leopards, kuna hii ya Miamba Gor Mahia. Alafu ili gazeti ndo limeniambia leo kwamba Mwana Spoti ndo zawadi zawadi hivi, mashabiki wa mikiki mikiki. Ukilipata sokoni ili gazeti ni shilingi 35 peke yake. Linachapishwa kila siku ya Jumanne, kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama hili sasa lilitoka jana, leo lingali sokoni, kesho kuna toleo jipya litatoka, toleo jipya liende hadi Jumatatu usiku, alafu ndo lingine litoke Jumanne. Kwa hiyo ni shilingi 35 peke yake Mwana Spoti. Na mwandishi mmoja ambaye anafanikisha mambo yake hapa ndo huyu amekaa pembeni mwangu, Vincent Opio mwenyewe. Alafu kuna udaku udaku pale, Matiko anafanya mambo yake kwa hisani ya Mwana Spoti. Unajishindia jaketi hapa, ile ya AFC, ile ya Gor Mahia. Lakini unafanya nini? Unaleta matwiti ndani bila wasiwasi, leta matwiti, mimina mimina, nichanganye, alafu nione nani atashinda. Tweet nambari 1, tweet nambari 10, tweet nambari 20 na 30. Jaketi ria kwenda nayo nyumbani, unahisi raha ndani ya roho. Tuingie moja kwa moja kwa mada yetu siku ya leo. Gor Mahia wanakipiga siku ya Jumapili dhidi ya Zamalek katika kundi la D kuingia katika robo fainali ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Kumbuka Zamalek tayari wametua nchini na hilo wanapiga mazoezi yao kule utalii. Gor Mahia wapige hatua. Joja Joy, kimaoni yako nafasi ya Gor Mahia dhidi ya Zamalek unaionaje?
Mtazamo wangu Gor Mahia bado wana kibarua kigumu. Kibarua kigumu kwa sababu katika ligi wanashikilia nafasi ya 4, wamepoteza mechi 3. Ina maana kwamba itabidi wajikakamue kutokana na mechi yao iliyopita dhidi ya Sony, walipata mabao 2 bila jibu. Lakini la kutilia shaka ni mechi dhidi ya KCB. Mashabiki walileta vurugu. Kwa hivyo Dhidi ya Zamalek itabidi wajizatiti zaidi. Zamalek ni timu nzuri, kwao nyumbani wanaongoza ligi, wamepoteza mechi moja peke yake.
Kweli
Kwa hivyo ukizingatia pia timu za kutoka Uarabuni itakuwa ni kibarua kigumu, itakuwa ni mlima wa kukwea.
ni mlima mkubwa,
Jambo lingine pia wasimamizi wa Gor Mahia kwa kiwango fulani wameleta utepetevu, wamelegea kidogo kwa sababu hii ni mechi kubwa zaidi, wangeipigia upatu zaidi. Hadi sasa kwa mfano ukitoka hapa nje ukianza kuuliza yeyote kwamba mechi ya Gor Mahia dhidi ya Zamalek itakuwa wapi, itachezwa wapi, mbali na wadau ambao ni wa soka, itakuwa vigumu sana kuelezea kwamba mechi hii itakuwa wapi, itachezwa wapi.
ule uchochezi hawajafanya,
Wasimamizi wa Gor Mahia kwa kusema kweli wamezembea, maoni yangu wamelala.
Wamelala. Sampayo, kimaoni yako, miamba Gor Mahia ligi kidogo msimu huu kama ambao wanasuasua?
Kwa maoni yangu nafasi za Gor Mahia ni finyu sana. Ukiangalia Hassan Oktay hajakielewa kikosi chake, kwa maana mechi tatu walizocheza pale, mechi ya Mbao, mechi ya KCB na mechi ya Sony, amecheza na vikosi tofauti. Kwa hivyo ina maana ya pale ni kama kwamba hajaelewa kikosi chake, hajajua nani amwanzishe, nani amweke kiti. Angalia Zamalek kule kwao wanatamba, wanafanya mambo makubwa. Kwa hivyo kuja hapa Kasarani tuna imani na Gor Mahia yetu, lakini waweza toa ndani kadhaa.
Opio, kimaoni yako, Hassan Okiteng kama ambaye wakati wake kuonyesha mlango huko mbali.
Na Hassan Oktay anaifahamu vizuri sana nchi ya Misri na nafikiri amewapigia utafiti wa kutosha. Lakini ukiangalia mechi hii ya Zamalek na Gor Mahia inakuwa mara ya sita Gor Mahia anapambana na timu kutoka Misri. Maana mara ya kwanza Gor Mahia ikiwahi taji la ligi kuu 1969 waliweza kukutana na Ismailia ya Misri wakaweza kuondolewa. Wakakutana tena 1984 na hawa Zamalek wakaweza kuwaondoa, lakini kwa njia ambayo haieleweki, manake wachezaji sita wa Gor Mahia waliweza kupigwa marufuku kule Misri. Wakaja tena wakakutana na Zamalek 1994 wakaweza kuwaondoa. 1998 pale Kasarani, Steve Okumu ambaye ni ndugu ya Dennis Oliech akaweza kufunga bao la ushindi na wakashinda goli 1-0, lakini kule Cairo wakaweza kupoteza. Na nafikiri nyumbani Gor Mahia wana nafasi, lakini Cairo kidogo itakuwa vigumu, lakini nyumbani nawapa 80% kushinda.
Ngumu. Kwa maruhusiwa kucheza Dennis the Menace Oliech sambamba na Nicholas Kipkirui sambamba na wengine. Hasa hiki kikosi unakionaje safari hii ukilinganisha na kile kilipita msimu jana?
Kikosi ndio kinakuwa kwa sababu tulipoteza some good players na tukakuwa na Dennis Oliech. But hii game ya Zamalek najua kikosi ijakuwa vile strong, but niko sure this weekend watafanya mambo.
Wanafanya mambo.
I believe Gor watafanya mambo. Watu wakuje, fans wakuje na tu support Gor.
Mashabiki mchango wao katika mechi kubwa kama hii, uwanja ni wa kimataifa Moi Kasarani, uwanja mkubwa, hata wakiingia kama mashabiki kama 20,000 hawaonekani kama wako ndani, manake ni mkubwa ule na 60,000. Sasa mchango wao wakiwa tayari wengine wameshakata tamaa, manake huu msimu Gor Mahia wako katika ubora, mchango wao unauonaje?
I think ni pia lazima to promote football in Kenya in a way kwamba kupromote watu kwenda kiviwanjani, unaona, na najua Gor iko na a lot of supporters, lakini pia performance yao hajakuwa ya kuridhisha, unaona. So but tuende, naomba tuendeni tu support Gor, tuone venye kutakuwa. Mimi niko sure Gor watashinda Zamalek. Yeah.
Tugusie hapa wakiwa katika kombe la Sportpesa, walitoka mapema.
Walitoka mapema, kuna sababu ambazo zinasababisha. Ya kwanza walikuwa wametoka Douala, wamekuja hadi Tanzania, safari ndefu sana ya ndege kuja kufika pale. Kwa hivyo wachezaji wengi walikuwa wamechoka, naye Hassan Oktay akawapumzisha wachezaji kadhaa na akawaanzisha wale walikuwa wameachwa hapa nchini Kenya, kina Harun Shakava akaweka pale ndani. Lakini walikuwa washaona ni kama washashinda, washapiga ile mbao na timu ndogo imekuja juzi. Hawajui kuwa mbao walikuwa wamejipanga, wanakuja kucheza na timu kubwa miamba wa hapa Afrika. Kwa hivyo kuingia kwenye mechi mbao walikuwa wamejikaza kabisa, walijua kuwa wanacheza timu kubwa. Kwa hivyo Gor Mahia wakalegea kidogo, wakapewa penalty, wakafunga bao, wakapiga bao ya kuequalize na kwenda pale mbele. Gor Mahia wakaongeza wachezaji kwenye uwanja, lakini ilikuwa muda ushaisha, hakuwa na ule muda ambao wangeweza kushinda. Kwa hivyo kuna shida kubwa, ndio maana pale watu ndio ile Sportpesa. Okay, kwa wale wachezaji wamecheza pamoja kwa muda mrefu ingekuwa rahisi kushinda. Lakini ukiangalia leo Hassan Oktay akichezea kikosi Kisha wachezesha kikosi kingine. Kwa hivyo wala wachezaji bado hawajazoeana pale kwenye
Ule mwingiliano bado.
kabisa.
Sasa tugusie swala, wametoka kule Sportpesa Dar es Salaam, wamekuja Kenya, wameenda uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, 1-0 dhidi ya KCB. Fujo pia kwa mara nyingine.
Na katikati ya juma, siku ya Jumatano pia wakaweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Sony Sugar katika kaunti ya Nakuru. Nafikiri ni mechi ambayo ilisongeshwa chini ya masaa kwamba Sony Sugar wasije Machakos waelekee kule Nakuru. Nafikiri mojawapo ya sababu ni kwamba walihofia tena wakirejea Machakos mambo huenda yakabadilika, manake mashabiki wa hapa Nairobi hawajapendezwa sana na mbinu za Hassan Oktay, na kuna shinikizo kwamba lazima aanze kutumia mbinu tofauti, manake kwa mfano mechi ya KCB akamtumia Francis Mustafa katika safu ya kati badala ya ushambulizi.
Kweli.
Sasa mechi ya Sony Sugar kwa hilo shinikizo akamrejesha Kenneth Muguna na alicheza vizuri sana katikati ya juma. Nafikiri hapo kesho akikipanga kikosi jinsi alivyofanya dhidi ya Sony Sugar basi wana nafasi. Pia ukiangalia kwamba Dennis Oliech akiingia, wale Waarabu wanamanya na itakuwa ni jukumu haswa kwa wale mabeki wa Zamalek.
Ajo, hili swala la fujo limekuwa miaka nenda miaka rudi, miaka mingi limekuwa tu. Juzi AFC ndio walileta fujo, sasa hii ni mashemeji. Hasa ni kama ambao tumeshindwa kulikabili.
Si kushindwa na ukiangalia pia kwenye mitandao na pia kwenye majarida mbalimbali, swala la fujo linaletwa na watu ambao wanajulikana. Ni muda umefikia ambapo shirikisho la kandanda nchini lazima lichukue hatua. Hatua kwa kutoa tu si nidhamu katika klabu, bali pia kutoa nidhamu kwa mashabiki. Kwa mfano katika mechi ya KCB kuna wale ambao walionekana kwenye kamera. Ni jukumu pia la klabu, kwa mfano Gor Mahia, AFC Leopards, hizi ndio timu ambazo zinajulikana kuleta fujo uwanjani. Wasimamizi wachukue hatua kwa sababu jinsi ambavyo siku zinazidi kusonga na pia muda unazidi kusonga, kandanda inabadilika. Kandanda ni biashara. Kandanda ni ile ambao wanasema ni entertainment. Ningependa nije uwanjani na familia yangu tutazame kandanda bila fujo.
Kweli.
Kwa hivyo tukio kama hili likizidi kuendelea, labda watu watatoka uwanjani, mashabiki hawatakuwa jinsi ambavyo wamezidi kuonekana uwanjani, lakini ni jukumu la timu nzima, ni jukumu la shirikisho pia kuchukua hatua katika masuala kama haya.
Opio, kuna hili swala kwamba shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF ifikapo Septemba mwaka 2020, yani mwaka ujao, wanatua kabisa kuendesha ligi.
Naam, ni kwamba mkataba wa ile bodi ya kusimamia ligi KPL unatamatika Septemba mwaka ujao, na kulingana na rais wa FKF Nick Mwendwa anasema kwamba hawataongeza ule mkataba, kwamba ligi itarejea katika shirikisho la soka kisha waweze kuangalia jinsi ambavyo itaendeshwa, sio kwa mikono ya KPL. Huenda wakawa na kamati nyingine isiyo KPL ambayo itaendesha ligi hiyo na ambayo makao yao makuu yatakuwa katika afisi za shirikisho kule Kasarani. Nafikiri ni swala ambalo limezua mjadala pande zote mbili. Lakini kwa maoni yangu kwanza KPL waweze kupunguza hela ambazo wanatumia kulipa tuseme kodi kule ofisi zao kule Westlands, waweze kuhamia kule Kasarani, manake zile ni maeneo ambayo yalipewa na shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa hivyo wakiwa pale afisini wanapunguza gharama zingine, na wakipunguza hivyo hizo gharama zinafika kwenye timu.
Gharama.
Sasa hivi Makori, timu zinapata 200,000 tu baada ya mwezi, zile monthly grants, na pesa ambazo kutoka Chemelil kwenda Mombasa hazitoshi, maanake wanahitaji 300,000 kufika kule. Nafikiri wakianza kufanya maamuzi kama hayo, kwanza watakuwa wamesuluhisha hilo swala la gharama. Pili pia waweze kuangalia jinsi ligi yetu itakuwa na ushindani kwa vile kwamba inaweza vutia wale wawekezaji walete hela nyingi, jinsi tulivyokuwa na SuperSport na sasa hivi tuna Sportpesa. Naam.
Hasa kiujumla katika upande wa udhamini, FKF na KPL wamekuwa katika malumbano, mara ni timu 18, mara ni timu 16, ikaja ikakwisha, ikasuluhishwa 100% ikatulia. Ikiwa kwamba KPL wamekuwa katika hii ligi kwa muda mrefu tangia nadhani mwaka 2008 kama sijakosea, ni kipindi kirefu hadi leo. Ikiwa kwamba wameondoka itakuwaje?
Wakiondoka, ligi kuu ya Kenya inahitaji an independent body. Ukiangalia KPL, wale wanaosimamia KPL wanasimamia pia vilabu zingine hapa nchini. Kwa hivyo wanaweza kuwa na zile interest kwenye ile ligi. Na KPL ilikuja kwa sababu kulikuwa na malumbano ya ligi kuu ya taifa. Na ndio FIFA wakasema wataleta bodi moja ambayo itakuwa ikisimamia michezo ya hapa Kenya ya ligi, na ndio wakapewa ile kandarasi ya ile miaka ili wakuwe wakisimamia ligi kuu ya Kenya. Na sasa kandarasi hiyo imeisha, mimi naona ni vizuri irudi kwa FKF ambao hawana any interest pale kwenye ligi.
Na wale ndio wanasimamia mpira.
Na ikiwa hivyo itakuwa vizuri sana wale wakusimamia mpira wamepewa maktaba na FIFA wasimamie mpira Kenya. Kwa hivyo itakuwa vizuri pia wakisimamia ligi yetu. Na utapata pale pia timu kama Gor Mahia na FC Leopards pia wakileta hao malumbano yao haya yatasuluhishwa virahisi ikiwa hakuna wasimamizi wa timu hizo ambao wako kwenye ile bodi ambayo inasimamia ligi kuu ya taifa.
Labda nitofautiane naye kidogo tu kwa sababu shirikisho la kandanda nchini linataka kuchukua jukumu la kuendesha kandanda nchini. Hili ni shirikisho ambalo tangu lichukue hatamu katika ofisi wamepata tu mdhamini mmoja ambaye ni Sportpesa wa kuendesha ligi. Shirikisho ambalo hadi kufikia sasa ligi ya kinadada bado hatujui kama ipo haipo. Shirikisho ambalo kwa kiwango fulani marefa na pia waliandika kuhusu kule chini NSL jinsi ambavyo marefa wanapewa mlungula. Mpaka sasa alijazungumzia swala hilo. Kisha alikuja ilianza kuendesha ligi, itakuwaje? Maoni yangu tu.
Niliweza kumuuliza Rais Nick Mwendwa swali hilo na akasema kwamba kwanza kile ambacho wadau wa soka hawaelewi ni kwamba walipoingia afisini kulikuwa na madeni zaidi ya yale ambayo wanayo sasa hivi. Kwa hivyo wanachofanya miaka mitatu ambayo imepita ni kwamba wanajaribu kupunguza yale madeni. Sasa hivi tunavyozungumza hayupo nchini, yupo nchini Ufaransa kupanga kempu ya Harambee Stars. Kisha ataelekea kule Uswizi juma lijalo kujaribu kutetea ile kesi ambayo Adel Amrouche, kocha wa zamani wa Harambee Stars, aliweza kushtaki FKF wamlipe milioni 132. Kwa hivyo ile mahakama ya FIFA CAS ikaweza kupunguza hadi milioni 60. Kwa hivyo hayo ni madeni ambayo hayakuja wakati wa Nick Mwendwa, ni wakati wa Nyamweya. Kwa hivyo shirikisho likitoa milioni 60 limlipe Adel Amrouche wakati marefa wanadai milioni 3.4, nafikiri kwa maoni yake kwamba wampe muda na aweze wanasuluhisha moja baada nyingine. Kuna hiyo kesi ya Amrouche, kuna kesi ya Bobby Williamson, lakini anasema kwamba si hao watakuwa wanaendesha ligi, watakuwa wanasimamia tu, lakini watasajili kampuni nyingine ambayo itaendesha ligi na mwenyekiti wao atakuwa anachaguliwa. Sio sasa hivi ambapo mshindi wa ligi ya KPL mwenyekiti wa hiyo klabu anakuwa mwenyekiti pale. Kwa hivyo kesi ya Gor Mahia ikija na mwenyekiti ni Gor Mahia inasongeshwa mbele sawia na Leopards.
Napigia upato FKF kwa kuwa unaona matokeo ambayo amekuwa nayo. Tangu FKF iingie, timu ya taifa inaelekea AFCON. Angalia timu za hapa nchini, vilabu vimeenda Tanzania, vimepiga timu za Tanzania. Miaka miwili iliyopita kwa mpigo, Gor Mahia wameweza kuqualify kwa zile mechi za CAF. Kwa hivyo inaonyesha kuwa FKF kuwa pale inasaidia sana. Kwa hivyo ikipewa ligi, ligi itaenda mbali.
Nataka tugusie swala la Kariobangi Sharks kutamba kule Dar es Salaam.
Walicheza poa na kushinda inamaanisha kwamba back to Kenya, and ikawa hata hii Kenya Premier League wanaiangalia vizuri.
Yaani ina maana kwamba ligi ya Tanzania bara ukilinganisha na ligi ya Kenya ni tofauti, mambo mawili tofauti.
Kenya bado tuko juu hata from the structural planning, hata kwa academies, our leagues, Kenya tuko juu. Every year wanga tunaenda Tanzania ku participate kwa chipukizi inaitwa Arusha Chipukizi, na ni all Kenyan teams na kuna zile za Tanzania pia, but unaona mostly ni Kenyan teams ndio ushinda. Kwa hivyo Kenya, East Africa wise, Kenya iko juu kimpira.
Huu mchuano wako nini hasa kimekuchochea ukaamua kuanzisha na ingia makala ya pili?
Accenture Rising Stars is a junior league na ni program ya Express Soccer Academy. Express Soccer Academy iko pale Hillcrest, iko pale Karen. Tuna train every Saturday na Sunday. Na hii ilikuwa ni kuleta vijana pamoja, watoto wadogo wa train professional football na pia wapate nafasi ya kucheza Pro Vision League. Na hii league ina run from the whole year, from January to November. Yeah.
Ukiangalia hapa naona ni Makademia tu, timu kutoka akademia ndo zinashiriki. Kuna Kariobangi Sharks pia, kuna Malezi Mema Foundation, kuna ligi ndogo pia.
Yeah, na ligi ndogo.
Sasa unafanyaje kuwapata hawa wachezaji wote wakiwa katika umri mdogo?
Tulianza hii kitu last year na nashukuru Mungu sana this year tumepata mdhamini Accenture Aviation, wamekuja sana in big way na idea ni kutusupport ili it look more good and more better this year. Na last year tulikuwa na teams kama sita, round hii tuko na teams kama 15, 17, 15, 16 na tuko na almost 41 teams, which means it's going to be bigger. Tunai launch on 3rd this coming Sunday na kick off inaanza on 10th at Hillcrest International School. Yeah.
Ni hapo tu ama kuna viwanja vingine pia inafanyika?
Viwanja ni tofauti, tuko na ligi ndogo, tuko na utalii pale Kariobangi Sharks wana train, tuko na Ngei Primary School, tuko na Hillcrest yenyewe, tuko na RTI na pia tuko na Don Bosco Utume. Na inaanza from 9 years to 17 years, home and away games.
Hapa kuna mchanganyiko wa mabinti na wavulana.
Especially it is a boy game, but tuna involve pia magirls. Yeah, tuna involve pia wasichana. Yeah.
Haya, tuingie moja kwa moja tena tuwasi kidogo ligi ya kwako, tuingie moja kwa moja katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL. Bandari kutoa ndani mara 4 mbele ya Kakamega Homeboys. Hasa ulipokeaje hii?
Bandari walikuwa na wiki nzito wakiwa Dar es Salaam. Walicheza takriban mechi 5 kama sijakosea hadi fainali, kisha wakakuja Nairobi, wakasafiri mpaka kule magharibi. Ukiangalia kwa mchezaji ni muda mwingi sana, muda mwingi wa kucheza bila kupumzika, kisha unaenda unakutana na timu ambayo imepumzika karibu wiki nzima, Kakamega Homeboys.
Kweli.
Jambo lingine, kisaikolojia kidogo walikuwa chini kwa sababu ya kushindwa kule, safari kuja hapa, safari kule. Kwa hivyo wana nafasi ya kujirudi watakapokutana na AFC Leopards nyumbani kwao Mbaraki. Lakini pia hiyo AFC Leopards wanasema ingwe ya matere inaweza waterrorize pia.
Bandari walirejea hapa nchini na uchovu, lakini pia walikuwa wanafurahia, wanaona wameshinda, wamepiga miamba wa Afrika wale Simba. Washindwa Kakamega ni kina nani hawa? Walijua watakuja kuwapiga Kakamega, ndio.
Sema napitia tu.
Kufika pale nao Kakamega kwanza hawana kocha. Kocha wao ni mchezaji yule Alan Wanga ni mchezaji na bado anacheza ndani, bado ndio kocha.
Wetende Wanga.
Kwa hivyo wale wachezaji wa Kakamega Homeboys wanaelewa shida ilipokuwa pale na mwenye timu, kocha kufurushwa na zile siasa ziko pale. Kwa hivyo kila mchezaji akiingia kwenye kiwanja anataka kumfurahisha ili asitimuliwe pia yeye. Kwa hivyo kuingia pale wamepiga mazoezi wiki mzima, Bandari wamekuja wana uchovu, pia wana madharau kidogo, walitoa nne ndani.
Kapita nao Kibonmouth. Sasa huu msimu Opio inaonekana kama Mathare akisimama sitingike. Anapenya.
Ndio, na tayari kocha Francis Kimanzi ashakubali kwamba kuna ile ushinikizo, manake kila kuchao wanazidi kuongeza ile gap ya alama kule kileleni. Manake sasa hivi baada ya Bandari kupigwa na Kakamega Homeboys, sasa hivi wana alama 6 mbele yao Bandari ambao ni nambari 2, na kwamba linakuwa shinikizo. Kwa mfano katikati ya juma wakitoka sare tasa na Kariobangi Sharks, hasa wale wachezaji wake safu ya ulinzi kuweza kutumia zile nafasi ambazo wanabuni kufunga mabao. Shinikizo linatokea wakati wanaongoza jedwali na wanafaa kushinda, wakati wengine ambao wanawafuata wana mechi pointi 6 nyuma yao. Kwa hivyo inakuwa kwamba tupigwe tusipigwe, tungali kileleni. Itabidi kisaikolojia wawe vizuri na waweze kushinda mechi zao. Hii ligi kuna uwezekano ukimaliza kufikia mwezi wa 4, manake ikitamatika mwezi Juni, lakini umefungua ule mwanya wa pointi, mwezi wa 3 unawahi ubingwa. Na naipigia upato Bandari, Mathare sawia na Bandari, na vile vile pia Tusker ambao huenda wakapita katikati ya Bandari na Mathare.
Unajua Tusker anakuja kama Simba mwenda pole. Anaweza kupenya matano muone huko mbele.
Na yule Robert Matano. Robert Matano ana uzoefu mkubwa wa ligi hii ya Kenya na anajua vile atajipanga ili akuje apite katikati yao na bebe. Lakini kwa maoni yangu bado Mathare United wana nafasi kubwa ya kuchukua. Ukiangalia Mathare United na Kariobangi Sharks ndio timu mbili ambazo hazijapoteza, lakini Sharks wametoka sare mechi mingi sana, bali Mathare wakipata mechi ya kucheza wanachukua zile pointi. Na kwa sasa Gor Mahia wanacheza hizi mechi za mashirikisho. Kwa hivyo wao kucheza watapata kuona mechi mingi ya kucheza kwenye ligi ya taifa na wataweza kupata zile pointi wanahitaji. Kwa hivyo Mathare United waweza chukua ligi hii mapema.
Wanapiga na mnyonge Mount Kenya.
Wanampiga na mnyonge Mount Kenya. Mount Kenya ana shida kubwa sana, yeye ndio yuko huko nyuma anavuta mkia, kwa hivyo hajashinda mechi bado.
Hajashinda mechi.
Medo amerudi huko na bado
Pesa bado ni shida. Kwa hivyo nikiangalia pale Mathare watashinda. Walimrudisha yule Kevin Kimani. Kevin Kimani ni mzuri kwa dead balls, zile mikwaju penalty na mikwaju ya adhabu mtatoa ndani.
mikwaju adhabu. Sasa hawa Mount Kenya Ajoi alinunua Mreithi yule mheshimiwa, akainunua hii Mount Kenya United, akaibadilisha kutoka Nakumatt, maana ilikuwa ni timu ya maduka ya Nakumatt. Lakini bado ni kama ligi haijawakubali. Kuna kusuasua kule kifedha, kiwachezaji.
Na kusema kweli, masuala ya fedha katika timu pia kama si mazuri sana, timu inasuasua. Mfano mzuri sana ni kwa mfano Kariobangi Sharks ukilinganisha na Mount Kenya. Kimapato wako salama, hawalalamiki, wako sawa. Lakini Mount Kenya, jinsi ambavyo wameingia katika ligi, bado watakuwa na mlima wa kukwea kwa sababu ya kifedha. Hawajashinda mechi yote, wanakutana na Mathare. Mathare inaipigia upatu kwa kushinda jinsi ambavyo wamesema, kwa sababu ukiangalia sahii kwenye ligi wao ndio wana mchezaji mfungaji bora zaidi, Clifford Nyakea, alafu na Kevin Kimani pia na mabao matatu.
Okay.
Kwa hivyo watapata, itakuwa ngumu sana kwao, itakuwa ngumu sana haswa msimu huu na nafasi hii ya mkondo wa kwanza itakuwa ngumu sana.
Nataka pia tugusie swala moja la kupanga matokeo katika ligi kuu ya kandanda Kenya, iwe kiwachezaji, iwe kiukocha, iwe kiurefari. Hasa utalisemaje?
Na ni swala nyeti, lakini ni swala ambalo kwa utafiti wangu ni swala ambalo lipo na ni swala ambalo wale ambao wanashirikiana na baadhi ya watu kuweza kupanga matokeo hawataki kujitokeza. Lakini kitu ambacho nitakwambia kwamba lipo, kwa mfano Kakamega Homeboyz jinsi walivyokuwa wakifanya, inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu wanatumika na wale jamaa ambao tunaita bookmakers wa kupanga matokeo kutoka zile nchi za ughaibuni haswa Uropa Mashariki. Na sasa wanapanga na mtu mmoja hapa nchini, huenda kawa kocha, mwamuzi ama mchezaji, kuweza kushirikiana na wale wachezaji wengine, na sio kwamba watapanga hiyo mechi kwamba wapoteze ama washinde. Kuna vitu ambavyo wanapanga tu, kwa mfano wawe na kona 5 kwenye hiyo mechi, au mtu ajifunge kipindi cha kwanza, au apewe kadi nyekundu. Na unapata kwamba hizi kadi nyekundu ambazo zimepewa katika mechi zingine ni zile hazieleweki, na unapata pia kwamba yale mabao ambayo wanafungwa ama wanajifunga na mabao ambayo pia hayaeleweki, ama yale wanafungwa. Cleophas Shimanyula ambaye ni mwenyekiti wa Kakamega Homeboyz aliweza kusema kwamba kuna mechi ilipangwa baina ya Sofapaka na Zoo Kericho, na akakisia kwamba yale mabao ambayo Sofapaka walifunga kipindi cha kwanza magoli 3 ndani ya dakika 4, lakini kipindi cha pili Zoo Kericho wakaweza kukaza. Ni baadhi tu ya mechi ambazo zinakisiwa kwamba ziliweza kupangwa, lakini ni swala ambalo shirikisho limechukulia hatua na huenda siku zijazo tukapata watu wawili watatu wamepigwa marufuku kushiriki katika ligi yetu.
Hasa ukiangalia katika ligi ya Super Shabana wakiwa kule Eldoret walienda kupiga referee, sema hujatutendea haki, walifunga 1-0 na Eldoret Youth. Katika ligi ya Super ni kama kuna mchakato mzima wa marefari kupendelea.
Swala hili la kupanga mechi hapa nchini linaanza kuanzia mwaka 2009 wakati ambapo Kenya ikicheza na Nigeria katika mechi ya kufuzu kwenda dimba la kombe la dunia nchini Afrika Kusini. Mechi ikichezwa katika uwanja wa Kasarani. Makala yalifanywa na Al Jazeera kama sijakosea, na wachezaji wa Kenya wawili walitumika kupanga hiyo mechi kulingana na taarifa iliyotolewa na Al Jazeera. Katika makala hayo ilikuwa ni mchezaji apewe shilingi, wale ambao walihusika kupanga mechi, shilingi milioni 2.3. Hawakupewa. Kwa sababu gani? Mechi ilipangwa lakini matokeo yalikuwa kinyume, yalikuwa tofauti. Nigeria ilishinda 3-1 lakini walipanga itoke 2-0.
Eden Marwa katika makala ya BBC,
Alikuwa enda kupiga kipenga kule Urusi.
wakafanya BBC. Mashirika mawili tofauti za ughaibuni kufanya makala kama hayo hapa nchini inaonyesha kwamba kuna shida kubwa sana. Kufikia sasa, jinsi ambavyo tulianza kuzungumza, shirikisho halijasema kitu. Kupanga mechi ni kutokana na jinsi ambavyo tulikuwa tunasema mapato. Marefa hawalipwi. Unatarajia nini? Wachezaji hawalipwi vizuri. Kuna kampuni za bahati nasibu zinakuja huku na kule. Kwa hivyo mtu akija kupe tuseme kodi ya nyumba na akwambie enda ufanye hivi, mbona usifanye?
Nipe tu ushindi 50,000 hizi hapa.
Kwa hivyo ni shida ambayo ilianza kutoka zamani. Sasa ni tuseme tu ni jipu ambalo limechipuka, sasa linaanza kuonekana wazi. Kwa hivyo lingeshughulikiwa mapema, sidhani tungekuwa hapa kwa sasa.
Kwa hivyo unasema kwamba Shabana hawana hela za ku
Ukiangalia NSL, Shabana, Kisumu All Stars wana pesa nzuri na labda wazito kwa sababu wanadhaminiwa na chuo kikuu. Hizi timu zingine Black Stars labda wana pesa na pia Nyamweya ni mzito, si ndio?
Black Stars? Yeah.
Huyu Shimanyula mwenye klabu hii ya Kakamega Homeboyz alisema na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kuwa kuna ile match fixing, na ningemuomba yeye aje mbele apeane ushahidi huo ili iwe rahisi kuwapata wale wanaofanya yale mambo. Alisema wachezaji wake walikuwa walipo kati ya 50,000 na 300,000. Ukiangalia timu za hapa nchini wachezaji wanalipwa 30,000, 40,000, 60. Kwa hivyo ukiambiwa mechi ya leo unapewa 300,000, ingine 300, 200, ni rahisi kuingia pale.
Rahisi.
Ni rahisi kuingia box.
Kuna mtu hapa anauliza Thika United ilienda wapi? Mbona sikii mkiitaja? Anaitwa Venasio Mwangi.
Wanaburura mkia kule chini.
Hawa Thika walishuka daraja, wako ligi ya Super na wasipochunga wanakwenda chini bado.
Wataenda chini.
Kwenye alikuwa Shabana ndo akajikwamua akaja NSL.
Wapo, na kama anaulizia Thika United kuanzia mwezi wa tatu hata kuwa anaulizia Thika United au akiulizia Meru County Football Club, manake tayari wapo katika mazungumzo kaunti ya Meru kuweza kununua klabu hii ya Thika United ili pia kuhamisha makao yao kule katika kaunti ya Meru, wakiandaa mechi zao za nyumbani uwanja wa Kinoru. Kwa sasa wapo ligi ya daraja la chini NSL na wanacheza. Juzi wametoka goli 1-1 dhidi ya City Stars. No.
Nadhani umefaidi, ndio manake tuko hapa kwa faida yako. Nataka tugusie upande wa kinadada, ligi ya kinadada. Hawa Vihiga kama hawana mshindani katika ligi kuu.
Wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Lakini ligi ya kinadada ingepewa uzito ambayo ligi ya wanaume inapewa uzito, kinadada wetu wangekuwa mbali sana, kwa sababu pale kuna talanta, wamefuzu katika kombe la dunia,
Kombe la Mataifa Afrika.
kombe la mataifa barani Afrika mara mbili,
Ya pili ilitibuka dakika mwisho.
kwa hivyo ni timu ambayo ama ni ligi ambayo ikipewa uzito zaidi ama wapate mdhamini, kama kwa mfano jinsi ambavyo ligi imepata mdhamini Sportpesa, ama labda kampuni nyingine jitokeze na iweze kuifadhili, iweze kuwa ina ile consistency, ni ligi ambayo itainuka vizuri. Vihiga wanafanya vizuri, wanafanya vizuri.
Unajua Bwana Makori, leo nikuja niwe nauza nguo lakini sipeani advertisement, siambii watu kwamba nauza hizi nguo, watu wengi hawatajua. Na ndio shida ilipo. Hata tulipokuwa tunaongelea dhidi ya Gor Mahia na Zamalek, haonyeshi kuna mechi inachezwa, watu waje waone. Sisi tunajua kwa sababu tunafuatilia, watu wengi pale nje hawajui.
Chocha
Kwa hivyo wakipea ile ligi ya kina dada advertisement nzuri na walete wahisani wazuri, itapanda juu na itakuwa bora.
Alafu football in Kenya haichukuliwi kama entertainment jinsi inafanyika huko Europa ama other places in the world. Football is entertainment na ni burudani, lazima ifanyiwe promotion na marketing ndio watu pia wajue na ndio watu wase, oh, kuna kama game ya Gori hata kama watu wengi waijui sana, haijafanyiwa marketing kabisa.
ni burudani.
Na vizuri sana game ya wasichana sahii naona kuna improvement. Ni vizuri federation iweke the same same power wenye wanaweka kwa game ya wavulana, niwekwe hivyo ndio ikuwe pia iko strong. Apart from that, pia naweza taka kuencourage tukuwe na stronger development youth program from the level, kwa sababu sahii most of the time naona watu wana concentrate tu kwa Kenya Premier League, the established clubs, but what about watoto wetu wadogo ambao pia wanataka kuingia Premier League in the next maybe 5 or 10 years to come? Lazima tukuwe na mkakati smarter, development leagues, development structures, za kuzifanya zikuwe sawa.
Katika hii ligi yako ya chipukizi hasa, labda una mikakati ya kuhakiki kwamba labda mabinti wanakuweko?
Hiyo, that will be the next step. But for now, 1,000 steps starts with one. Kwa hivyo our step ni kuanza vizuri. But we tuko na program ya wasichana pia, kuanzisha ligi ya wasichana pia. Yeah.
Labda kama kuna timu ambayo kuna akademia nyingi, kuna kama Ruiru Sports Academy ya aliyekuwa kocha wa Thika United John Jogu, kuna hii ya kocha wa Harambee Stars under 20 naibu kocha Coach Kaka. Kama akademia inaweza ikataka kuja katika hii ligi yako ifanyeje?
Tuna for now, for this year tushafunga because we want to be more organized, we want to be more structured, but next year we are going to have more people coming in.
Mshafunga?
Yeah. Kwa hivyo tuko na website yetu, tuko na ofisi yetu, watu wanaweza kuja na wapate all the requirements zenye wanataka. Yeah.
Nataka tuvuke moja kwa moja tuingie kule ughaibuni. Yuzi wawekezaji ya Joey.
Chelsea.
Ilikuwa balaa, ilikuwa balaa.
Walikunywa maji.
Tulioga maji baridi.
Chelsea walishangaa.
Chelsea ukiona imefinywa na Bournemouth, ukiona Upia ametulia, kuna jambo.
Atupe tathmini.
Aliniambia tusiingie hapo. Nimetonesha hii.
Lakini nilimwona wamemwanzisha Higuain. Lakini bado uzani unamlemea. Itakuwa ngumu sana kwake katika ligi ya Uingereza.
Ukiangalia ligi ya Uingereza, hii timu hii ya Chelsea kwa sasa hawana mwelekezi mzuri, kwa sababu hawamsikizi yule kocha wao, na wachezaji wengi kama vile Manchester ilivyokuwa wanataka yule kocha aondoke. Isipokuwa kocha aondoki, wachezaji kama Eden Hazard wao wanataka kuondoka.
Kweli.
Na pale kwa nyumba kulipokuwa na shida na baba hayuko, hakuwezi saidika. Yule Ibrahimovic mwenye klabu hajapewa visa ya kwenda Uingereza. Kwa hivyo kwa kuwa mwelekezi wao mkubwa wao hayupo, wale nikawa wanafanya vile wanavyotaka kufanya, wanasikia wanataka kufanya, kocha amekuja juzi, tutacheza vile sisi tunataka.
Wanatingika.
Kwa hivyo unless kocha asikizane na wachezaji ama yule Ibrahimovic alete mwelekeo mzuri, wataendelea kuchapwa, wataendelea kuchapwa. Namba 10, 11 za kwa yao.
Na pia ameenda katika vyombo vya habari kusema kwamba wachezaji wake hawawezi kumotishika, hawawezi kuzungumziwa ili wafanye bidii zaidi. Kama kocha matamshi kama hayo kwa wachezaji, si vizuri.
So lazima kocha badilike ndio mambo yawe mazuri.
Vincent pia achangie hapo.
Pia hawezi kuongea.
Ama wewe ni wa Arsenal bana. Wewe ni wa Arsenal, eh?
Nafikiri Makori
Kuna Chelsea inauma.
kuna msemo mzuri sana wa Kiswahili kwamba njia mbili zilifanya nini? Kwa hivyo Chelsea, nafikiri Chelsea msimu huu, msimu wote tu ukiangalia wao huwa wafuati njia mbili ambazo mwishowe zina muafisi. Wao wanafuata njia moja, na njia ambayo wameamua msimu huu sio ligi kuu. Kwa hivyo wakipigwa manne wao wana forgive Bournemouth, na ile forgive unaandika na 4. Alafu ukija huku kwa hii kombe lingine hawatizami. Wapo fainali na kila mtu mtazamaji anajua Chelsea inachuana fainali mwezi wa 3. Na hiyo ndio njia ambayo Chelsea ya msimu huu inafuata. Zile njia zingine wakipigwa matano, manne wana forgive. Wakipigwa mawili na Arsenal wanasamehe na kusonga mbele. Manake njia yao msimu huu ni moja. Upo msimu njia yao ilikuwa moja, klabu bingwa, na wakawai wakasahau hilo, wakafuata njia ya Europa League, wakawai. Kuna vilabu ligi kuu ya Uingereza kila siku wanajigamba jinsi wanacheza vizuri, lakini kufika fainali wamefika mara moja, kuwahi klabu bingwa hawajawahi, hata kombe la Europa hawajawahi. Makori, uongo ukweli?
Lakini Vincent, ile kombe ambalo Chelsea wanapigania ni dogo sana na haliwezi kuwapatia tiketi ya kwenda kwenye klabu bingwa Uingereza, ile la Champions League.
Tayari wako raundi ya 5 FA, wanakutana na United.
Sio njia yao msimu huu, hatuwezi walaumu, ni malengo yao. Labda hiyo itakuwa njia msimu ujao.
Haya, acha tungoje basi tuone.
Hawa
Unatetea Chelsea sana.
Shabiki mkubwa.
Amna. Mimi shabiki wa Sheffield.
Liverpool unaonaje?
Msimu huu ni wao. Na licha ya kwamba walipigwa na nafikiri wanacheza tena na Chelsea, msimu huu ni wao. Kuna msimu ambao Steven Gerrard aliipa Chelsea taji Nafikiri huu ndo msimu pia wa kurejesha mkono. Naam, kwa hivyo wakishinda dhidi ya Chelsea kusiwe na maswali tena. Naam.
Kisha ukiangalia Jurgen Klopp hajafanya usajili wowote, kumaanisha kwamba ana imani na kikosi chake, jinsi ambavyo anaendelea kuimarisha kushinda taji. Angelishinda dhidi ya Leicester, tungezungumzia mambo mengine.
Ingekuwa mwanya alama 7.
Ili taji lingekuwa lao, lakini sare alisuasua. Anakutana na West Ham Jumatatu, itakuwa ngumu, lakini tumuombe, tumuombe. Tumuombe.
Jurgen Klopp ameleta mchezaji mmoja jana usiku, ule Tielemans wa Ubelgiji. Na hii ni ligi yake ya kupoteza. Akipoteza ni yeye mwenyewe ajilaumu, kwa kuwa miaka kadhaa iliyopita amekuwa akitengeneza timu ambayo itashinda.
Ajilaumu mwenyewe.
Na ukiangalia Liverpool wanacheza mechi mzuri wa kuattack kwenda mbele ukifunga. Kwa hivyo wakipoteza ligi hii ni wao wenyewe wajilaumu.
City anaweza akawakimbiza.
City aweza kuja, City amechapwa juzi, kwa hivyo na wahurumia Arsenal, waweza kota zile 5 Jumapili.
Wasikusikie.
Tielemans mchezaji mzuri sana, naanza kumfuatilizia akiwa Gent ya Ubelgiji kabla ya kwenda nafikiri ni Monaco. Sasa akaja Liverpool na ni mchezaji ambaye aliwahi wakala wake sasa hivi aliwahi kuwa wakala wa huyu beki wa Harambee Stars Aboud Omar ambaye amesajili kule Romania na pia wachezaji wengine hapa nchini Kenya. Nafikiri Liverpool imekaa miaka mingi bila kuwahi taji. Licha ya kusuasua kutoka sare, nafikiri mechi ambazo zimesalia watafanya vizuri na sidhani kuna mpinzani, maanake pia City sidhani njia yake ni ya ligi kuu. Hawa Manchester United pia bado wana maswala ya kutatua kama watampa kazi Solskjaer ama hawatampa, sababu juzi wakatingishwa kiasi kabla ya refa kuwasaidia nadhani.
Katika mbio za timu nne bora katika ligi kuu ya England, hapa Chelsea ametoka nne bora, ameingia nafasi ya 5. Arsenal amempiku, lakini alama ni zile zile tu, tofauti iliyoko pale labda ni ya mabao. Nne bora juu unaionaje?
Nne bora, wacha nikupe orodha. Nne bora: Liverpool, Man City, Arsenal, Chelsea. Man U, wakienda sana 5-6, 5-6.
Tottenham atatoka pale ndani?
Tottenham ana majeraha, ukiangalia wachezaji wake kuanzia Victor Wanyama, Harry Kane, Dembele, Son ama Son, wana majeraha.
Harry Kane.
Wangekuwa timu kikosi sawa, wangekuwa sawa, lakini bado itabidi wafanye ile wanaita extra homework kwa sababu ya majeraha.
Nne bora wape wale Liverpool, nambari 2 Man City, nambari 3 unajua utakubali Manchester United, na namba 4 Arsenal. Unajua ile kupata namba 4 kwa Arsenal tayari ni kikombe, kwa sababu Chelsea wanavyosuasua sasa hawezi, labda namba 7 8. Na Arsenal pia wamemleta Denis Suarez. Lakini wangeleta mchezaji ambaye angeziba ile safu ya nyuma, sababu pale ndio pavuja.
Nne bora coach wangu.
Anapiga upato Liverpool, Manchester,
City ama United?
Manchester City, Arsenal nambari 4, then Chelsea watakuwa namba
5.
5.
5. Man United,
Man United nimesema ngapi? Nimeanza na Liverpool,
Liverpool, City.
Man City.
Man City, Manchester, Arsenal na Chelsea. Chelsea namba 5.
Timu yetu Nation, Makori, timu yetu Nation FC itakuwa inashiriki haya mashindano ya Road to Anfield kuwania tiketi ya kucheza na Liverpool kule Anfield mwezi wa 5. Nafikiri ikishinda basi itacheza na bingwa wa EPL Liverpool ambayo ni nafasi ya kwanza, ya pili mpe Manchester City, ya tatu Tottenham Hotspur ya Victor Wanyama Mugubi, ya nne mpe Manchester United. Ukinipa nafasi nitawataja kina Burnley, kina Bournemouth na zile timu nyingine.
Arsenal wako wapi?
Akinipa nafasi.
Mungu ni mkuu. Nataka kwa sababu muda pia umesonga songa, angalau tuwapishe watu udaku sasa watese katika hii anga na ardhi ya NTV. Sasa mikiki mikiki, ningependa nitoe shukrani za kipekee ya Joey Sampaio, kocha wangu Morris na Opio kwa kufanikisha mikiki mikiki, au sio?
Lakini Makori, kabla hujafunga, mmesahau kwamba Jacques Tuyisenge amepita rekodi yake Peter Dawo alipofunga mabao mawili Gor ikicheza na Sony. Tumpe kongole, amefanya kazi nzuri. Mabao 40 na kwa timu ya Gor Mahia ni jambo nzuri sana.
Alinunuliwa na kitita cha shilingi milioni 4.
4 million.
Kwa hiyo kinaonekana thamani yake.
Thamani yake ipo. Ile anakosa tu striker mwenzake wa kumsaidia.
Mungu ni mkuu.
Wangekuwa na Meddie Kagere angecheza, angeenda vizuri.
Mustafa bado hawezi. Maybe wamjaribu yule Erisa Sekisambu ataweza.
Na kule Zambia pia Jesse Jackson Wera akaandikisha rekodi ya magoli 65 klabu ya Zesco, mchezaji wa kwanza kufikia hiyo rekodi.
Amefanya vizuri sana. Na
Kauli yako ya mwisho.
Naomba Wakenya, naomba watu tushirikiane to support junior development, soccer development opportunities in this great country.
Kweli.
Kwa sababu naona watu wana concentrate sana kwa juu, kule chini bado tumeanza.
Na chini ndo msingi.
Tuanze chini to develop football ndio tuone. Na walika watu this coming Sunday at Hillcrest to launch the second edition ya Accenture Rising Stars. Itakuwa Hillcrest na itakuwa ni kitu kubwa. Naomba watu wakuja. Hata wewe Makori nakuomba ufike.
Nije. Itakuwa muhimu. Asanteni sana. Tunaomba tena angalau mwaka 2018 tulipeperusha moja kwa moja dimba la dunia kutoka Urusi. Mungu akiridhia, mwaka huu 2019 Harambee Stars akiwa ndio mwanzo tu anashiriki dimba la mataifa Afrika baada ya kusitisha ukame wa kutokuweko kule kwa miaka 15, tukipata haki miliki itakuwa ni shughuli iliyotii, au sio? Nataka tuachie hapo kwa sababu ya faida ya sanaa na burudani baadaye baadaye, lakini kikubwa na cha mno ni kwamba nilimtafuta sana alikuwa kocha wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars miaka 80, mwite Marshal Mulwa, nikasema naye kule Kitengela katika uwanja wa Kitengela. Kesho ni makala babu kubwa majira ya saa 1 jioni.